News of the day, and this time in Kwale County. It was a spectacle for the locals at Mwembe village in Kwale County after a rare species of fish that has features of a human being, a cow and an elephant was caught in the Indian Ocean. Tobias Chanji now reports that story.
Dugong or sea cow, marine mammal or nguva in Swahili, is related to an elephant but with two teats that she breastfeeds her calf and is among the world's endangered species. It is a large grey mammal measuring 3 meters and weighing 400 kilograms with a whale-like tail that moves up and down and use of two flippers. It is also known as cow marine as it feeds on seagrass. They give birth underwater to a single calf at 3 to 7 year intervals, and the calf stays with the mother drinking milk from her teats. The adult size is between 4 to 17 years. Hassan Juma, a fisherman who spotted it first, said it was entangled in fishing net that he had put a night before.
Ndio tulipofika hapa mwambani tukaangalia, ndio tukapata huyu samaki, lakini kabla hatujamjua alikuwa ni nani, ndio tumeona ufumbuzi tu, tukaona tu afadhali tufuate wazee watuelezee, kwa sababu si wenyewe pia ni vijana sana, hatujajua yule samaki ni samaki gani, ndio mara ya kwanza kumuona.
Maumbile yake ni samaki tu kama kawaida, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe alimjalia akampatia kidogo matiti, akawa yeye pia ananyonyesha kama binadamu. Anaweza pia apata hata watoto watatu, nategemea vile baba amefanya kazi yake.
According to Mchambi Juma resident, the last time such an animal was found was in 1975.
Habari ya huyu mnyama, ukataka kujua raha yake ni kwamba watu wachie hivi sasa tule nyama, manake nyama yenyewe ni tamu sana. Kwa hivyo waweza kufanya watu hapa wakatoka na vilio, ambaye ashawahi kula huyu nyama. Na hapikwi na maji huyu, hujipika mwenyewe kwa mafuta yake. Baada ya kukatwakatwa, umkate vizuri nyama zake kama vile nyama za ng'ombe, ukate vizuri, utie kwenye sufuria upike. Inajipika yenyewe ile, haina haja ya kutoa maji. Sasa ni kutia vile viholoso viholoso tu.
Dr. Judith Nyunja, who is the head of research in the Marine Environment Coast Conservation Area at Kenya Wildlife Service, said dugong is an endangered marine mammal that is rarely found in East Africa's coastal line.
Recently, we managed to do an aerial survey of the dugong along our coastline, but we were not able to spot any. And we are very fortunate that we are able to see one today. It's unfortunate that we are catching it dead. It's an endangered marine mammal. We rarely find it along our coastline. Today, we want to preserve this specimen for the museum. We are going to carry the entire carcass and take it to a museum for preservation so that we can use it for awareness creation regarding these endangered wildlife species.
And as the animal was loaded on a boat off to Shimoni, then to Mombasa, many locals at Mwembe were disappointed for being snatched food from their mouth. Tobias Chanji, KTN News Business, Kwale County.